Wamekuja kujua sasa hivi kwamba vazi la hijabu ya kisheria ya mwanamke wa Kiislamu kama ilivyofundishwa katika Uislamu inakuwa ni kinga ya kumkinga yule mwanamke sasa asipate ile mionzi ya jua isiingie ndani ya mwili wake. Anapokuja naangalia, wamerudi kule kule kwenye Uislamu, kwenye fiqh ya Kiislamu, wanasema kwamba lile vazi latakiwa liwe pana, lisionyeshe shepu yake yule mwanamke, liwe pana ndio linafanya kazi. Sasa atakapokuwa yule mwanamke amejifunika kisheria inavyotakikana, ikaangushwa ule ushungi wake katika kifua chake na nyuma ya kule ya mgongo wake, mikono yake ikawa iko ndani, amevaa na ile nguo yake ya ndani, lile baibui la ndani amevaa, ule mtandio wake ule ukaja ukafunika kuanzia kichwani kwake mpaka mgongoni kwake na kwenye kifua chake. Akishavaa hivyo, ile mionzi ya jua inapokuja ya aina ya ultraviolet rays, infrared rays na x-rays inapopiga katika nguo yake, mambo yanabadilika. Ile mionzi inakuwa ni dawa kwake mwanamke, inakwenda kuipika ngozi yake, inakuwa soft kabisa, inakuwa laini kabisa, na anakuwa na rangi moja tu tokea utosini mpaka nyayoni, tofauti na yule mwanamke ambaye mgongo wazi, kifua wazi, akipigwa na ile mionzi ya jua, zile sehemu ambazo nguo haijafika kunakuwa ni kweusi, kule ilikopita nguo ndo kutakuwa kweupe. Utakuta mwanamke huyu anakuwa hapendezi, anakuwa na rangi mbili, anakuwa havutii. Lakini mwanamke mwenye kujistiri kikweli kweli kabisa, ngozi yake atakapozitoa zile nguo zake kumtolea yule mwenza wake, kunakuwa na stimulation, kunakuwa na msisimko katika macho ya mwanamume atakapoiangalia ile ngozi, kunakuwa na mvuto. Hapa sasa kiwango cha joto pia katika mwili wa mwanamke kinaongezeka. Mtu wa kawaida asiyeumwa anakuwa na nyuzi joto 37, lakini mwanamke mwenye kujistiri kiwango cha joto kinaongezeka. Mwenza wake akimwegemea, lile joto linampa stimulation iliyokuwa kubwa, anakuwa na ile hali ya kurejea rejea kula lile tunda. Katika tafiti za sasa ndio wamekuja kujua kwamba kumbe vazi la hijabu la kisheria la mwanamke wa Kiislamu inakuwa pia ni dawa kuongeza nguvu za kiume za yule mume. Hizi ni katika tafiti za sasa. Na ile stimulation inakuwa ni kubwa, msisimko kwa mume, na jinsi mume atakavyoiangalia ile ngozi ya mkewe inapikika, inakuwa ina mvuto wa hali ya juu sana, na anakuwa na rangi moja tu. Hizi ni katika tafiti za sasa. Kwa hiyo akina mama wa Kiislamu mutembee kifua mbele. Nilipokuwa Iringa siku moja katika redio Kiblatain nafanya kipindi pale cha dini ya Kiislamu, nikalizungumza hili, nikapigiwa simu na mwanamke ambaye sio Muislamu, akaniuliza, ambia shekhe, mimi ni daktari, kumbe ni hivi ulivyozungumza ni hivyo, ni hivyo, ni sahihi kabisa kwamba mwanamke mwili wake una absorb, unanyonya ile mionzi ya jua ya aina ya ultraviolet rays na infrared rays, na anapokuwa amejifunika vizuri, amestiri mwili wake, ile mionzi haingii, inakuwa kwake ni dawa. Akaniuliza, shekhe, sasa mimi sio Muislamu, ni Mkristo, lakini mimi ni daktari, je, naruhusiwa kuvaa vazi hilo? Nikamwambia unaruhusiwa. Baada ya mwezi mmoja napigiwa simu, naambiwa ameslimu. Uislamu ni mzuri.
Uislamu ule tunaubomoa sisi wenyewe Waislamu. Jana nimezungumza na walimu wanafunzi wa madrasa, nimezungumza haya na kulikuwa na wakina dada pale wapo, wakina mama wapo pale, na wakaniambia, Shekhe, tunashukuru kwa kutufahamisha. Manake leo mtu anaona kwamba eti mwanamke kumfunika funika ni kumuonea, kumnyima haki zake. Uislamu eti umemkandamiza mwanamke, kama yule mwanamke aliyeslimu kule Ulaya, magazeti yote yakamshambulia ya kwamba sasa hivi atakosa haki zake, atakosa kucheza densi, akachanganyika na wanaume akakumbatiwa, atakosa kuvaa miniskirt, ili kuonyesha ule Uislamu kwamba sio kitu cha maana, ni kitu kilichokuwa cha hovyo. Akina mama wa Kiislamu sasa hivi watu wanaurejea Uislamu, wanautazama Uislamu, wakati sisi wenyewe Waislamu tunaukimbia Uislamu, wasiokuwa Waislamu wanaukimbilia Uislamu kutokana na mafundisho ya dini ya Kiislamu katika maisha ya ndoa ya mume na mke, jinsi Uislamu ulivyofundisha, nafasi aliyopewa mwanamke katika Uislamu. Wao wanasema kwamba Uislamu umemkandamiza mwanamke, umemuonea mwanamke, umemdhulumu mwanamke. Kumuendeleza mwanamke ndio hivyo, kumchukua mwanamke chupi na sidiria akapitishwa katika Miss World au Miss Tanzania, wanaume wamekaa pale katika meza, wakapita eti na vazi la ufukweni, chupi na sidiria, huku sio kumdhalilisha mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe na yeye amekubali kudhalilika. Ndiyo maana mwanamke sasa hivi ameteremka kuwa chini kabisa. Wasiokuwa Waislamu mwanamke wamemdunisha, ile thamani ya mwanamke haipo sasa hivi, na kwa kuwa wameikubali wenyewe wanawake ile thamani yao kuiporomosha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaachia. Hii ni adhaba. Hebu katika jiji kama la Dar es Salaam, hebu nenda kaangalie tu pale katikati Kariakoo, inavyojulikana kama chakula kinapikwa mahali kinauzwa, yule anayekihitaji kile chakula ndiyo anakwenda pale mahali panapouzwa chakula akakaa kala. Lakini sasa hivi sio hivyo, yule mwanamke ndio apite sasa kuchukua oda. Zile safari anazokwenda kutwa mzima, amebeba huku supu, chai, maji ya kunywa, nini nini, anampelekea yule mlaji, ndio anapelekewa. Ile ni adhaba. Ile nafasi yao aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameikataa. Alafu na wale wenyewe wanaokwenda kule kupelekewa kile chakula hawana Uislamu. Nimeshuhudia binti wa Kiislamu amefika pale, mimi niko dukani nanunua vitu, nimekuja kuchukua oda, nikuleteni nini na nini. Kijana mmoja anamshika yule binti kifua chake. Yule binti anamwambia mimi sitaki, anamwambia toka basi na chai yako peleka huko. Yule binti akarudi chini. Nikamuonya yule kijana, kama wewe ni Muislamu muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, musiwadhalilishe hawa wanawake. Uislamu umemtukuza mwanamke. Kwa hiyo sasa hivi Nikifanya hii darsa kwa njia ya redio au televisheni nikalizungumza lile vazi la mwanamke wa Kiislamu, faida zake, wasiokuwa Waislamu wanawake wananiuliza, shekhe, sisi sio Waislamu, je, tunaruhusiwa kuvaa? Nawaambia kwamba munaruhusiwa kuvaa. Huu ndio Uislamu. Kansa zimekuwa nyingi, kansa ya ngozi, kansa ya mlango wa kizazi, kansa ya matiti,